Na mtazamaji, turejelee taarifa yetu ya awali ambapo kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga kwa mara nyingine ametishia kutumia nguvu za wananchi kumpiku Rais William Ruto ikiwa ataendelea na kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2023 kama ulivyo. Kwa upande mwingine, viongozi kutoka Kenya Kwanza wamesema kwamba ni sharti waupitishe mswada huo. Sydney Chazima sasa anaarifu.
Huku joto linalozingira mswada wa fedha wa mwaka 2023 likizidi kupanda, kinara wa Azimio Raila Odinga amependekeza matakwa 10 kwa serikali ya Kenya Kwanza, huku akisema kuwa hawana budi kuutupilia mbali mswada huo. Miongoni mwa matakwa hayo ni kupunguza matumizi mabaya ya pesa, ikiwemo kufutilia mbali nafasi ya makatibu waandamizi, kuziba nyufa za wizi wa fedha na kupunguza ushuru, kupunguza safari za nje na ndani na
Freeze ministerial out-of-station allowances, ministerial house allowances, and domestic allowances for cabinet and principal secretaries. Finally, we ask Ruto to humble himself, withdraw this bill, offer apology, and seek forgiveness from Kenyans for the anxiety caused then and begin afresh.
Raila anasema kuwa iwapo mrengo wa Kenya Kwanza utatumia nambari zake bungeni kuupitisha mswada huu, basi bila shaka watarejea katika maandamano.
But we have agreed with our MPs on what to do. Vote against any tax rises. Should Ruto overrun the National Assembly, we will regroup and overrun him in the wider National Assembly of the whole people of Kenya.
Lakini wanaosimama katika kona yake Rais William Ruto wanamtaka Raila kukoma kutishia serikali na maandamano, wakisema kuwa bunge lina uwezo wa kujadili mswada huu na kuyaondoa yaliyo mabaya.
Ukiona kitu Raila anapinga, hiyo kitu ni mzuri. Sababu Raila akikwambia mkutane Nyandarua, usiende Nyandarua, umungoje Kirinyaga. Sasa yeye ndiye anapinga na kukoroga watu. Kwa hivyo wabunge wetu wote wako sawa.
Huyo mzee asirudi kwa barabara, kwa sababu tunasikia ako na mipango ya kurudi kwa barabara. Ataka kuunganisha nini maneno ya hii bill inakuja inaitwa finance bill na maneno mengine. Waacha wabunge wamenyane bunge, waachane na mambo ya kwa barabara.
So we are not going to get into those ultimatum games with Raila Odinga. Sisi kama UDA tunaenda kupitisha hiyo budget. Kama Raila unataka budget ianguke, mobilize your numbers in parliament na sio kutishatisha rais wetu kila wakati.
Aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya anadai kuwa huenda Rais Ruto amepata shinikizo kutoka kwa mataifa ya kigeni kuupitisha mswada huu.
These are not Ruto's proposal. You know very well who put Ruto in power. These are the people who are telling him that if we have to keep you in power, to continue in power, this is what you should do.
Mswada huu wa fedha utawasilishwa mbele ya bunge la kitaifa wiki ijayo na kujadiliwa kwa kina. Sydney Chazima, NTV.